Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Kuna video ambayo imeendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyesha moja ya shabiki ambaye amejitoa kindakindaki na kuchora tattoo ya jina la Paula pamoja na Kajala mgongoni kwake. Kachora maandishi makubwa kama unavyojionea hapo, na imekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi wakimshangaa kwa mapenzi ambayo ameyaonyesha kwa Paula na mama yake Kajala. Of course wengi hawajapenda, wamemtukana wakimwambia ushabiki wa kijinga, angefiksi nywele zake kwa kutumia hiyo pesa alokwenda kutengeneza tattoo na sio kuwachola Paula na Kajala. Sasa Gigi Money amekuwa moja kati ya watu ambao hawajapendezwa na kitendo cha shabiki huyu kuchola tattoo ya Kajala na Paula, na amekwenda live. Kwenye live ambayo amekwenda ameyafunguka mengi sana, akidai yeye pamoja na kwamba ni star asingependa kabisa shabiki yake yoyote yule amchole tattoo, kwa sababu hawezi jua majina haya ambayo mastaa wanajiita yana mabalaa yapi. Sasa ametolea mifano akasema Paula na Kajala wana skendo mengi sana, na kitendo cha yeye kuchora tattoo za majina yao huenda mikosi na mabalaa yote wanayopitia Kajala na mama yake ikamwandama pia yeye huyo shabiki ambaye kaonyesha mapenzi. Na of course amekwenda viral zaidi Gigi Money, na akadai kwamba huenda wakati akishow love ya kutosha kwa Paula na Kajala, wao hata hawanotisi kwamba yupo na anawaonyesha mapenzi kindakindaki kwa staili ambayo amewaonyesha. Of course pia amekwenda viral zaidi na kudai kwamba licha ya kwamba shabiki kawachora Paula na Kajala, lakini hawajaweza hata kuonyesha appreciation labda kwa kumposti ama kufanya naye chochote kile. Na kwa upande wake amedai shabiki kama anampenda na anataka kumwonyesha mahaba, bora atafute waandishi wa habari na waombe kwamba akutanishwe na Gigi Money, alafu yeye atachagua kumpeleka dina na kumspoili kama shabiki yake na sio kuchorwa tattoo kama ambavyo shabiki amefanya. Nimeweza kuona hadi Chief Mange Kimambi ameweza pia kufungukia hilo swala, akimnanga na kumsema huyo shabiki kwamba ni mjinga na ameonyesha udhaifu wake kwa kiasi ambacho hakutarajia. Ukiangalia nywele kichwani kwake, nywele zake design fulani kama hazipo sawa. Anahitaji mafuta mazuri kwa ajili ya kuzipa rutuba nywele zake. Akamwambia kwamba kama kweli anapenda na hiyo pesa alikosa kazi ya kuifanyia, bora angeitumia katika kutafuta mafuta mazuri kwa ajili ya kutreat nywele zake na mwisho wa siku apendeze. Hawa mastaa hawana shukurani, unaonyesha mapenzi alafu mwisho wa siku hawajali lolote. So alichotakiwa kufanya ni kushow love, lakini sio kujiharibu. Wengine wakaenda viral na kudai kwamba ana watoto, ana familia na wazazi, angeweza hata kuwachola wao na sio kuwachola watu ambao hawajui hata ana exist. Sasa maoni ya watu ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Nataka pia hata wewe unanifuatilia hapo uniambie pia mtizamo wako kwenye haya ambayo yameendelea. Tafadhali funguka. Je, ni sawa kwa kitendo alichokifanya shabiki kuwachola tattoo Kajala na Paula? Tafadhali funguka maoni yako hapo kwenye comment section, na kuahidi nitapita hapo kuyasikia maoni yako. Chagua Magic World TV, subscribe, like, comment, lakini pia tafadhali share na wengine wa join. Kwa heri.